Kiongozi si kwa sura yake, tunamtaka kiongozi si kwa tabasamu lake, tunamtaka kiongozi anayekwenda kutafsiri na kuzibeba mabegani changamoto za watu. Hatumuhitaji kiongozi anayebeba cheo kwenye mabega. Akibeba cheo kwenye mabega hata tujua wanamtepa. Tumempima Omari, anaweza kutuvusha, anaweza kutubeba, anaweza kuwabeba wanamtepa kwa ajili ya maendeleo. Twendeni tumpeleke hata kwenye mambo mengine ya kawaida. Waswahili wanasema huu mti wa mwembe utautambua kwa sababu ya matunda yake. Uongo kweli jamani? Omari tumemwona hata kwenye mambo yake mwenyewe ameweza. Alianza kidogo na sasa amefika mbali zaidi. Huyu hatakuwa shida katika kusimamia hata miradi ya maendeleo ambayo kuna wakati huu inaleta shida kidogo. Huyu hataona shida kuisimamia miradi, hata acha miradi ipotee, hata acha miradi itawanyike, hata acha miradi iwe kama vile kondoo asiye na mchungaji. Atasimamia senti ya kwanza mpaka senti ya mwisho. Tuna uhakika naye. Naomba mtupe Omari, wanamtepa tupeni Omari aende akasimame kwenye mabega yake, azibabe shida zetu, azibebe shida zetu. Tuna uhakika naye, hatuoni kama atatuangusha. Omari, mgombea wetu wa udiwani, amekuomba zahanati. Mtepa wanataka zahanati katika eneo lile ambalo wameliandaa, na kama hawajaliandaa, Mtepa naomba muanze kuandaa, mkajenge pamoja na Omari zahanati yenu, andaeni. Lakini upo ushauri mwingine naweza nikawashauri wana Mtepa, serikali ambako Omari atakwenda kupambana kutafuta fedha zije, wakati mwingine atoa fedha natengeneza, wakati mwingine mradi unakwenda kukamilika kwa baadaye kidogo. Lakini ni waombe wanamtepa, wachapakazi wazuri kabisa, mkiona inafaa, ushauri tu, tunaweza tukaandaa tofali zetu ili fedha zikija sisi tuanze, sisi watukute tofali tunazo, eneo tunalo, hizo fedha zitusaidie mambo mengine, ili tutakapoanza mpaka kwenda kufungua kwa ajili yetu wanamtepa. Hapo vipi ndugu zangu wanamtepa? La afya pamoja na mengine amekuomba mgombea. Sasa chama kinakuomba Omari, pale kituo cha afya kilichopo, huwa ninakwenda pale, wauguzi wanaokwenda kuuguza wagonjwa wao, majaliwa yao wanalala vipi ni changamoto. Hebu kaone, kaitafsiri mwenyewe, kajipange baada ya tarehe 29 hawa ndugu zangu kupiga tiki, nenda kaone namna ya kufanya, tuwatengenezee wale watu wa ndugu zangu hawa eneo ambalo wanapumzikia wale wauguzi wanaokwenda kuwapeleka wagonjwa wao pale wanapokuwa wamelala. Lakini Omari, Chama cha Mapinduzi kinakuomba kwenye kituo hicho cha afya, watu hawa wakishakuwa wameweka tiki na kutiki na kutiki, Omari nenda kawajengee, kashirikiane tu, kaone namna ya kufanya. Umefanya mambo makubwa na tuna imani kubwa na wewe Omari. Nenda katafute fedha, kaone namna inavyofaa. Baada ya kuapishwa, anza mpango kazi. Hebu hawa wajengewe jiko kwa ajili ya kupikia wauguzi wanaopeleka wagonjwa. Hayo yakifanyika Omari, mimi sina mashaka na wewe, na mimi nasema tuna imani kubwa, Chama cha Mapinduzi kina imani kubwa na wewe. Ndugu zangu wanamtepa, twendeni tukamtume kazi Omari. Sasa tuangalieni maendeleo, wala hatuna sababu ya kumwangalia mtu. Mtu atabaki kuwa mtu, lakini tuangalieni maendeleo yetu. Chama kipo tayari kwa ajili ya kuwatumikia. Chama cha Mapinduzi pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan, Omari Marcus Msigwa, Olaf Wendelin Pili, wanajua maji haya yako wapi. Na kweli Omari, kama alivyosema mgombea wetu wa udiwani, maji madaba yalikuwa yanatutosha sana sana kipindi kile kabla hatujawa hivi leo tulivyo. Lakini siku hadi siku wanadamu tunaongezeka, maji hayaongezeki. Nikuombe kama alivyokuomba, na mimi natia msisitizo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, Nenda kaone baada ya kuapishwa, nenda kampigie magoti mama yetu huyu Samia Suluhu Hassan. Wewe ni mnyenyekevu, kaendelee Omari kuwa mnyenyekevu hivi hivi, nenda tukajinyenyekeze. Mama atupe fedha tuje tuufumuane ule mradi ule wa Kitekango. Ule mradi ukitengenezwa vizuri, ukishughulikiwa vizuri, miundombinu ikitanuliwa vizuri, ikiboreshwa, tutapata maji mengi ya kuitosha Madaba mpaka na mengine yabaki kama reserve. Hatutakuwa na changamoto ya maji.
Ndio.
Nikuombe sana Omari, ibebe hii ajenda. Maji ni uhai, Mtepa tunahitaji maji. Twendeni tukampigie kura Olaf Wendeli Pili. Tulimtuma kwa awamu ya kwanza, lakini sasa twende tukampe awamu ya pili. Unajua upajui unakokwenda, ukishapazoea, ukishakuwa mwenyeji, unajua wakati wa kurudi njia iko wapi. Twendeni tukampe kura Olaf Wendeli Pili, akaunganishe mafiga matatu ili aweze kutusemea, akawe sauti yetu wanamtepa, wakaungane pamoja na Omari Marcus Msiga pamoja na Daktari Samia Suluhu kwa ajili ya maendeleo yetu. CCM oye! Ndugu zangu, mimi na usimpe mtu. Mtu anaweza akaja kulaghai, nipe kitambulisho chako.
Ndio.
Hapana, kile ni cha kwako. Nenda kapige kura. Usiruhusu mtu achukue kitambulisho chako.
Ndio.
Usimpe hata mtu akutunzie kitambulisho chako.
Ndio.
Hata mme usimwamini kukutunzia kitambulisho. Hata mke usimwamini. Tutunze vitambulisho vyetu ili itakapofika siku ya tarehe 29 twende tukatiki kwa ajili ya maendeleo yetu. Niwaombe, iko karatasi, zile karatasi za mfano wa kupiga kura ziko.